Ni katika kituo kipya cha daladala hapa Kijangwani, mkoa wa Mjini Magharibi, wilaya ya Mjini Unguja. Tumekuja kuzungumza na baadhi ya wananchi kuhusiana na swala zima la kuondoshwa kituo kule Tobo la Pili pamoja na Kisonge kuwekwa hapa Kijangwani. Nikusihi tu mtazamaji uwe nami mwanzo hadi mwisho. Jina langu ni Hassan Saidi, lakini nyuma ya kamera ni Ashura Mzee.
Hichi kituo kuondoshwa kule Michenzani ni usumbufu mkubwa, tena mkubwa sana, kwa sababu unatoka na kielfu chako tu wewe unakwenda pale, ushuke hapa kweli, unakwenda mjini. Kuna mama yangu mimi anakaa mchangani mgonjwa, kuna wazee wangu wako mjini, nataka nikawatizame kweli, mimi nitakuwa nafanya vipi? Mimi mwenyewe mgonjwa wa sukari, kila wakati naanguka, mapresha madegani. Kweli watu hurumie, sie wanyonge masikini, hatuna uwezo wa bodaboda, uwezo wetu mdogo. Namba 11 hii miguu ishachoka, hii namba 11 miguu ishachoka, tunaumwa. Hapo napo tulikuwa tunapanda daladala, mwanzo wa jumba mwisho wa jumba tunashuka, kwa kuwa wagonjwa. Hatupandi kwa starehe, tunapanda kwa ugonjwa. Kuna walemavu wanashushwa hapa, wanafanya nini? 1000 hana mtu ya bodaboda, na hapa si 1000, atakwambia mtu nipe 2000. Unakwenda bandarini, utafanya nini? Ukashuke wapi? Una watoto, huna vya kufanya, utafanyaje? Una watoto, unapewa zawadi, unatoka Pemba, una watoto watatu, umegaiwa kikuku kijidizi, ukaanze maisha, ukichukui mtoto huna vya kumbeba ndizi, huna vya kuifanya, tutafanyaje? Tuhurumieni, tuhurumieni wangwana, tuhurumieni mabosi.
Kuna distance kubwa kutoka hapa mpaka kule darajani. Sometimes mtu anataka aende hapo Kisonge, inabidi ashuke darajani ama ashuke hapa. Kuna wengine wanakuwa hawana nauli mfukoni. Unajua kama mimi hapo, huwezi amini, hapa niko na jero. Nafikiria napandaje daladala nini, napandaje boda mpaka kule. Maana nataka niende nirudi, ushafahamu? Kwa hiyo hichi kituo nadhani wangeweza kufanya hata miundombinu mingine pale pale Kisonge, pakawepo kituo, kwa sababu pale ni center. Yaani kiweko kile kituo cha Kisonge ili at least basi yule mtu ambaye anaenda kule town anashuka pale na huyo anashuka hapa na shuka. Mimi nadhani kituo cha Kisonge kina muhimu zaidi jamani, mtuonee hata huruma. Nauli ya bodaboda hatuna.
Kama mimi nimechanwa kabisa kifua, shafahamu, hata kupanda hiyo pikipiki tabu, na mguu umeona huu umetolewa mshipa hapa, umewekwa hapa. Kwa hivyo ina maana kama tukija huku kule mbali na pesa hatuna, maana ukija huku mpaka ukifika kule shilingi 2000, utoe shilingi 1000 uletwe huku, halafu utoe tena urudishe kule, halafu ukishafika hapa ndio upande hiyo gari ya ukona kutaka kwenda. Kwa hivyo tuhurumieni jamani, tuko taabani, wengine tunaumwa. Ndio tunawashauri kwamba turudishie kituo japo pale Kisonge.
Kama tunavyojua hali zetu zinatofautiana, wako watu ambao wako na uwezo na wengine ambao hawana uwezo. Kwa hiyo serikali kwanza walikuwa waangalie, je, ni wananchi wote ambao wataweza kukidhi huduma za kuchukua bodaboda mpaka Tobo la Pili? Alafu kipande mwingine tuangalie, serikali imesema kwamba wananchi wanatakiwa tujiajiri. Tukiangalia Tobo la Pili pana bodaboda pale, yani Tobo la Pili pale pana bodaboda wengi sana pale ambao wamejiajiri. Kisonge wapo. Sasa ukisema ni kwamba wote waliuondoe wote waje hapa, unahisi kwamba bodaboda watakosa ile kazi za kuweza kufanya kwa sababu abiria pale hamna. Kwa mimi nahisi serikali walikuwa waangalie zaidi na zaidi jinsi gani ya kuweza kulidhibiti ili swala mwisho wa siku liwe na faida kwa upande wao.
Hapa katika jamii sie kuna watu wa aina mbili. Kuna watu wenyewe wengine hali yao iko chini, wengine hali yao iko juu. Wengine wanamiliki, wana usafiri wao. Kama sie tunaomba turudishiwe kituo chetu cha hapo Kisonge na Tobo la Pili, kwa sababu mtu kaenda zake mjini kutafuta vitu tele, halafu anaambiwa kituo hakipo pale, atoke na mazigo yake. O, mtu hana ile pesa ile, atoke na mazigo yake hospitali ya Yaburute au ayaburute mpaka humu ilo. Kwa hiyo itakuwa sio haki. Sasa kuna wengine watu wanaosafiriwa, mtu ana kigari chake, ana kikleki chake, kwa hiyo yeye anacho, anaweza akavipaki katika gari lake akaendelea na nini shughuli zake. Sasa watu jamii nani, serikali tuone watu wa chini, tunaomba turejeshewe kituo chetu.
Kama tulivyoweza kuwasikia baadhi ya wananchi katika kituo hichi, maoni yao na mtazamo wao juu ya swala zima la kuwekwa kwa kituo kipya hapa Kijangwani. Jina langu ni Hassan Saidi, lakini nyuma ya kamera ni Ashura Mzee.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.